Ladies and gentlemen, how are you doing? I hope you're doing fine and this finds you in good health. Right? My name is Madini Classic and welcome back to our YouTube channel. Ladies and gentlemen, siasa ya Kenya bado inazidi kuwa moto na vitu ambavyo watu wanazungumzia ni vitu ambavyo tunafaa kuziconsider zaidi. Jana Oscar Sudi kwa clip ambayo imeonekana sana amezungumzia kitu ambacho kimenisurprise mimi, right? Na mimi siku zote nikiona kitu ambacho tunafaa kudiscuss na kuzungumzia, especially me and you, nitaileta hapa so that we can talk about it. Lakini ladies and gentlemen, before we get there, labda nikuombe kwamba unisupport kwa kusubscribe kwenye channel hii, lakini pia kama umesubscribe tayari niseme asante na nikuombe kulike video hii, ni support kubwa sana kwangu. Now, ladies and gentlemen, jana Oscar Sudi alionekana kwenye video akizungumza, right? Na kitu ambacho alikuwa anazungumzia ni kusema kwamba endapo watafail, yani come 2027 William Ruto asiposhinda uchaguzi, anaona ni kama watakuwa mashakani, na amesema vizuri kwamba yeye kwanza anaona ni kama hata wale viongozi wa upinzani ambao labda watashinda uchaguzi watamfunga maisha. Alisema kimchezo, lakini ina kitu ndani, okay? Hiyo statement inaonyesha kitu, ina maana fulani. Hebu angalia video hii, then we come back.
Na ndio unaona sisi tuko careful. Nilikuwa naambia huyu Ng'eno tuko careful sana, hatuwezi shindwa kwa sababu hao watu wakitushinda, kwa sababu mtu kama mimi watanifunga permanent. Watanifunga permanent. So ndio unaona tunakaa macho kabisa, ili zote ziko juu na ukarabati yote iko chini, kwa sababu hao watu wakipita tu namna hii, oho, mimi kwanza na huyu Arap Kishara, huyu Ng'eno huyu, tutafungwa permanent. So lazima tujipange.
Now, ladies and gentlemen, this can tell you that Oscar Sudi anajua kitu ambacho kinaendelea. Vile inasemekana kwamba hawa ni wandani wa William Ruto akiwa Oscar Sudi na wakina Murkomen and the rest ambao kiukweli wanapeleka nchi hii mbio na pia wanapeleka wale viongozi wa upinzani na Kenya mzima mbio kwa njia ambayo hata wao wenyewe wanajua kwamba haifai. Now, this specific statement ambayo Oscar Sudi ameisema kwenye video hiyo inaonekana kwamba hawa watu wanajua ni nini wanafanya. Hawa watu wanajua ni kwa kiasi gani wananchi na hata wale viongozi wengine wanawachukia. Okay? Ladies and gentlemen, for someone mwenye ni kiongozi kusimama kusema kwamba endapo wataanguka kwenye uchaguzi ambao unakuja then wako mashakani, hiyo inakuonesha vizuri sana kwamba kitu ambacho wanapigania hawa watu ni kwamba wanapigana sana wabaki kwenye uongozi, ndio zile vitu ambavyo wanaweza wakafanya waendelee kufanya. Na kando na hiyo, ni watu ambao wanajua vizuri sana wamekuwa wakifanya maovu mengi sana, lakini sasa there is nothing they can do kwa sababu behind them kuna nguvu ya zaidi ya wananchi ama wale watu wengine ambao hawapo kwenye serikali, alright? Hiyo ni kujaribu kusema kwamba sasa hivi ni watu ambao ile cover up, kitu ambacho kinawafunika labda ni polisi, labda ni the titles that they are owning, vitu kama hivyo, na kama hakuna kitu kama hicho then that means wako kwa shida, alright? Sijui kama tunaelewana. Hii statement watu wameichukua na wakaizungumzia sana na wakasema these are the kind of leaders ambao rais wetu William Ruto anaamini na anasema kwamba hawa ndio watu ambao wanaweza akafanya kazi nao. Wewe binafsi ukiangalia kwa makini ama ukimsikiliza mtu kama Oscar Sudi akizungumza, ni wazi kwamba kuna shida mahali, alright? Sijui wewe unaonaje kwa statement hii, ladies and gentlemen, yeye kusema kwamba endapo watashindwa uchaguzi ya 2027 watakuwa mashakani na huenda hata atafungwa maisha. That means, unajua mtu hawezi sema kwamba atafungwa maisha kama hakuna kosa ambayo amefanya, kama hakuna kitu kibaya ambayo anafanya yenye labda wananchi wanajua ama watu ambao wana rectify government ama wana criticize government wanajua. So it's very clear that mtu kama Oscar Sudi anajaribu kutuexplainia, anajaribu kukua wazi kutuambia kwamba as much as wako uongozini, wako kwenye serikali, but the things they are doing zenye wakitoka kwenye serikali huenda kwao itakuwa ni mbaya. But ladies and gentlemen, on the other news that I want us to talk about ni, I think it's 3 weeks ago, hujafika mwezi lakini 3 weeks ago Morara Kebaso alifanya post kwenye Facebook yake, na kitu ambacho Morara Kebaso alizungumzia ni issue ya Kalonzo relationship ambayo inasemekana kwamba it's very secret It's very secretive between Kalonzo Musyoka na William Ruto. Alright? Morara Kebaso alisema kwamba Kalonzo ni mtu ambaye ikifika usiku anaenda pale State House kufanya mazungumzo na William Ruto. Alright? Now, ni kwa nini watu walitaka kumwamini Morara Kebaso? Tuanzie hapo. Kuna picha ya Morara Kebaso ambayo ilikuwa imeenda viral sana, Morara Kebaso akiwa amehudhuria hafla ya William Ruto wakati William Ruto alikuwa sehemu ya Kisii. Alright? Hiyo picha kwa bahati nzuri kuna mtu ambaye aliona ile picha na akaichukua na akaicrop na akacircle kichwa cha Morara Kebaso na akapost. Na ile picha ilienda viral na watu wakazungumza vitu vingi. Morara Kebaso alitukanwa, watu walisema hawa ndo wale waongo ambao wanakuja wanatudanganya, lakini wako in bed with Ruto's government. They just coming here to lie to us. Alianza vizuri kufanya mambo yake vizuri, lakini sasa hivi ni mtu ambaye ni kama ana side na William Ruto. Alright. Now, hiyo ni proof ambayo ilionyesha watu kwamba in one way or the other Morara Kebaso huenda anajua kitu ambacho kinaendelea kwenye serikali ya William Ruto, lakini tuachane na hiyo. Now, that is just a proof kwamba kitu ambacho Morara Kebaso alikuwa anasema inaweza kuwa na ukweli. Now, the same Morara Kebaso ambaye alionekana sehemu hii ndio the same Morara Kebaso ambaye alisema kwamba mtu kama Kalonzo ni mtu ambaye ikifika mida za usiku ni mtu ambaye anazungumza na William Ruto, lakini mchana ni mtu ambaye anamshutumu William Ruto kwa vile vitu ambavyo William Ruto anafanya. Ladies and gentlemen, siku ya jana kuna rumors ambazo zilitokea, William Ruto kuclaim kwamba before aende kuzungumza na Raila Amolo Odinga, mtu wa kwanza ambaye alikuwa amefanya naye negotiation lakini vitu hazikwenda through ni Kalonzo Musyoka. Now, ladies and gentlemen, this is a proof kwako. Hichi ni moja kati ya zile vitu ambavyo zinaweza zikakuprove kwamba ni inaweza kuwa ni ukweli. Kalonzo Musyoka ni mtu ambaye anazungumza na William Ruto, alright? Hata kama sio leo, but inakuonyesha wazi kwamba kuna kipindi labda alishaizungumza na William Ruto, walishaiketi wakazungumza wakasema mambo machache, because after Morara Kebaso amezungumzia hii story na akaeleza kwa makini, now here comes another issue inatokea kwenye meza ya State House. Alright, inasemekana kwamba William Ruto ni mtu ambaye tayari ashaketi na Kalonzo before aketi na mtu kama Raila Amolo Odinga. Alright, now Kalonzo Musyoka leo alikuwa ana address kwenye semina ya ICPAK ambayo inamaanisha Institute of Certified Public Accountants of Kenya. Alright, now kama hujui hichi kitu kinamaanisha nini, nitakuelezea kiundani zaidi. Now, it is the professional body that engage the accounting professions in Kenya and responsible for setting and enforcing standards for certified public accountants, right? Hii ni bodi ambayo inafanya ukaguzi na ina engage na wale watu ambao wanasomea accounting, alright? Yaani bodi ambayo tuseme kwamba ndo inakagua na inashughulikia mambo ya accounting nchini Kenya. So siku ya leo Kalonzo Musyoka alikuwa kwenye hii seminar, alikuwa ana address watu kwenye hii seminar, na moja kati ya zile vitu ambavyo ni lazima angezungumzia ni hii issue ambayo ilitokea kwamba William Ruto anasema kwamba alikuwa amezungumza na yeye, na akasema, anauliza Wakenya kwamba kama ni ukweli kwamba William Ruto alikuwa amezungumza na mimi, yuko wapi? Alright? Sijui kama tunaelewana, yuko wapi? Mbona asiseme hadharani? Hicho ni kitu cha kwanza. Cha pili, anasema kwamba Rais William Ruto anafaa kuprove Wakenya kwamba hichi kitu ambacho anakizungumzia waliketi chini wapi na wakaongea. Ladies and gentlemen, before I play for you this clip, Kalonzo Musyoka akikataa hizi statements za William Ruto, nataka nikupe picha fulani, na hii picha nataka uiangalie kwa makini. Ukiangalia mtu kama Gachagua akifanya siasa yake sana sana, hautagundua kwamba anamzungumzia Kalonzo sana vile watu wanaona akimzungumzia mtu kama Matiang'i, akizungumzia watu wengine, alright. Ashaienda kule Ukambani, yes, akazungumza 1 2 3, lakini kiundani zaidi ukimsoma Gachagua kiundani unaona vizuri sana kuna kitu Gachagua anajua about Kalonzo yenye inamfanya hana confidence na Kalonzo the very same way ako na confidence na Matiang'i. Alright? Ukiangalia kwa makini, take your time kuanzia sasa hivi. Kama hizo time zingine labda tuseme haukuwa very keen on this, but right now I think now you can be very keen on this.
Angalia zile siasa ambazo Gachagua anafanyaga, utagundua kwamba ni kwa kiasi kidogo sana Gachagua anamtajaga Kalonzo tofauti na vile amempigania sana mtu kama Matiang'i. Kwa hiyo hiyo inakuonesha kuna kitu ambacho kinaendelea na Kalonzo ambayo bado haijakuwa sawa. As much as kuna mtu atasema kwamba unajua mtu kama Kalonzo ni mtu ambaye tayari ana party ambayo imekuwa kutokea kitambo, ni party ambayo iko na watu, iko na bodi kubwa, kwa hiyo kwake hakuna matatizo sana kama mtu mwingine kama Matiang'i mwenye sasa hivi ndo anataka kujengewa jina, vitu kama hivyo. Na pia mtu atasema kwamba Rigathi Gachagua anajipigania sana kwa sababu ni mtu ambaye pia hajakuwa na party, lakini sasa hivi as we speaking ni mtu ambaye ako na party ambayo anataka kupigania. Lakini ukiangalia vizuri, mimi namshuku sana Kalonzo, sijui ni kwa nini. Yaani kuna tu kitu tu kinaniambia kwamba kumtrust Kalonzo itakuwa ngumu. As much as leo amesema kwamba yeye atazidi kukua kichwa ngumu, atazidi ku criticize government mpaka ile siku watatoka kwenye uongozini. Mtu kama William Ruto atatoka kwenye hicho kiti, yeye bado ataendelea na hicho kichwa ngumu, ataendelea ku criticize serikali ya William Ruto na vitu kama hivyo. Now let's put that aside, ladies and gentlemen. Watch this video, Kalonzo Musyoka akikataa kauli ya Rais William Ruto, then we come back.
Sidhani tulikutana na Ruto mwaka gani, atuelezee tulikutana wapi. Unajua social media ingine inasema, oh, Kalonzo anakutana na Ruto State House. Saa hii kuna mabloga wa State House wa ajabu, wa ajabu, pengine walikuwa wana blog wakiona anamsaidia kiongozi wao, kumbe anamharibia pakubwa. Ndio nikakuuliza alisema akiwa wapi? This government, this one we have to take home tena mapema sana. Oh, the commitment is amazing and we are doing it with the Kenyan people. Kumbuka #RutoMustGo. Hiyo ndio hashtag. Sasa niungane na watu wanaenda nyumbani? Hapana, sio mimi. They say the proof of the pudding is in the eating. Nakubaliana wewe kwamba kila kuchao ni ufisadi, ufisadi. Lazima jambo hili likomeshwe na wenye nia safi, uwezo wako na wanajulikana. Kwa hivyo ngoja mngojee muundo mpya wa upinzani, alafu zote tushikamane, tuseme jamaa waende nyumbani. Kwanza watakuwa one term, na hiyo ni kawaida. Walifanya hivyo in Botswana, walifanya kwingine.
Now, ladies and gentlemen, kwenye statement ya Kalonzo ambayo nadhani umeisikiza kwa makini. Kwanza, Kalonzo amesema kitu ambacho nataka niseme, na kama haujaisikia ama kama umeisikia na ukaipuuza ikapita, rudi tena kwa hiyo video na ukaisikia. Kalonzo amesema kuna mabloggers wa State House, right? Ameanza kublame mabloggers wa State House kusema kwamba labda wao wanapoona nasaidia kiongozi wao kazi, wao wanaichukua kama nataka kukuwa part of the government. Wakiniona nasaidia kiongozi wao kazi. So swali ni kazi gani hii yenye Kalonzo Musyoka anamsaidia William Ruto na ni wapi? Kwa sababu hatujawahi kuona, labda ni watu ambao wanapigiana simu advice hapa na pale, lakini hatujawahi kuona. Alright? Kwa hiyo there is something going on between Kalonzo. Mimi nikishuku haraka haraka, nikiangalia vitu kwa macho ya haraka haraka, naona ni there is something going on ambayo huenda hatuwezi tukajua ni kitu gani, lakini nina imani kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea. For Kalonzo to say something of this sort kwamba wale mabloggers wa yeye amewajuaje, amejuaje wale mabloggers wa State House? Hichi ni kitu ambacho haikupostiwa na Dennis Itumbi. Hichi ni kitu ambacho haikupostiwa na wale ma propagandists ambao wana sukuma propaganda kila sehemu when it comes to politics. Mimi sijaiona. Hii ni kitu ambayo inasemekana kwamba ilitoka kwa Ruto mwenyewe, na Ruto as much as watu wanamjua kama ni mwongo, lakini kuna baadhi ya vitu kama hivyo ni ngumu kutaja vitu kama hivyo kuweka uongo ndani, alright? Kwa sababu ni sawa alizungumza na Raila, but right now they in bed with Raila Amolo Odinga, alright? Now amesema vizuri kwamba pia at the same time yeye ni mtu ambaye alizungumza pia na Kalonzo na wakasikizana na Kalonzo, na labda the offer was not that good, that's why Raila picked it. But kando na hiyo, ladies and gentlemen, Ruto mwenyewe leo akiwa anafanya matembezi kule Soweto, ambayo anaendelea kukagua zile nyumba za affordable housing, Na bado anaendelea kuzungumza na wananchi kuambia the benefits of these houses na hii project mzima na vile vijana wataajiriwa kwa kazi hizi. Pia amemshtumu sana Rigathi GACHAGUA na kusema kwamba yuko tayari hata kwa kumkamata Rigathi GACHAGUA kwa siasa, right? Kwa siasa ambayo Rigathi GACHAGUA anafanya ya chuki, ya tuma, ya vita na vitu kama hivyo, na akasema kwamba yeye biashara yake na siasa yake ni siasa ambayo inataka kuweka maendeleo, ni siasa ambayo kikubwa ambacho wanafanya ni kuhakikisha kwamba vijana wako employed, ana time na siasa kama hiyo. Lakini pia ukiangalia cha kushangaza ni wale watu ambao wanampigia kelele William Ruto pale ni vijana tu ambao labda leo walikuwa wamelipwa kama hatuoni kama wale wengine. Kwa the other day tuliona wale walikuwa wanalipwa sijui ilikuwa 500 ama ilikuwa 1000 shillings, walikuwa wanalipwa ndo wahudhurie ule mkutano wa William Ruto pale Mukuru kwa Njenga. Lakini sasa hawa pia ni vijana ndo walikuwa wamejaa pale mbele wana shout, of which maybe pengine wamepewa kitu, huwezi jua. Lakini mimi nasemaga nikikutana na mwanasiasa na akinipa hela mimi nitachukua, siwezi kataa kuchukua kwa sababu hawa ni watu ambao wanapora nchi yetu. Kwa hiyo mimi nikikutana naye akinipa hela nitachukua, lakini kura yangu ndo najua naipeleka wapi. Kwa hiyo si vibaya hata wale vijana kuchukua hela, ni tuna at the end of the day wote tunatafuta mkate. Kwa hiyo hela ikipatikana basi sawa, lakini ukiangalia pia William Ruto akizungumza, hakuna kitu kikubwa ambacho sasa hivi anaona ambayo anaweza kaambia wananchi na ikuwe ni a strong point ama watu waone ni kitu kikubwa. Ni hii plan tu ya affordable housing ndo anazungumzia. But ladies and gentlemen, watch this clip, William Ruto akihutubia watu wa Soweto siku ya leo, then we come back and finalize.
Na ni kwa sababu nilisema hivi ya kwamba hii Kenya lazima tuwe na usawa, na nilisema ya kwamba hii slum hatutaifanya upgrading, tutafanya eradication. Slum iondoke hapa Kibra. Na mimi nataka niwahakikishie sawa sawa, kama mulikuwa na taswishi ya kwamba hiyo kazi tutafanya, munaona hizi manyumba inaendelea. Si niliwaambia tutajenga? Inaendelea ama haiendelei? Si inaendelea? Na vijana maelfu wanafanya kazi hapa, si vijana ndio wale, na wanaendelea na kazi. Sasa nyinyi vijana wengine ambao mko hapa, mpango ya C na D, tukikamilisha hii enumeration, nyinyi vijana mjipange, tunaenda hapo kuanzisha ujenzi kama huu, nyinyi mupate ajira, tujenge manyumba, tuondoe slum, wananchi wa hapa waishi kama wananchi wengine wa taifa letu la Kenya. Kibera hoye! Mimi nataka niwaulize sawa sawa, wakati mimi nilisema tutakuwa na program ya affordable housing na tutahakikisha ya kwamba kupitia kwa hazina ya housing fund ambayo inatokana na housing levy tutabadilisha makao ya wananchi, tuwatoe wananchi kutoka mahali pachafu, mahali pa sewage, mahali hakuna stima na maji na barabara, na tuwapeleke na tuwaweke katika manyumba ya ghorofa kama hii. Watu wengi hawakuamini, lakini mimi nataka niwahakikishie, ni ahadi yangu, ni ahadi ya serikali hii, na mimi nitahakikisha ya kwamba tumetimiza ahadi yetu kwa wananchi wa Kibera na kwa wananchi wa taifa letu la Kenya. Mimi nawauliza, Waswahili wanasema dalili ya mvua ni nini? Dalili ya mvua ni nini? Si ni mawingu? Hapa munaona mawingu ama hamuoni mawingu? Inaonekana haionekani? Si manyumba inaendelea? Na nimewaambia watu wa Kibra, mimi nimesema hatuna nafasi na siasa Kila wakati. Hatuna nafasi na siasa ya chuki na siasa ya ukabila na siasa ya kisirani na siasa ya makasiriko. Na ndio tumekubaliana, si ndio? Tumekubaliana kuna watu wa kazi bila break na kuna watu wa siasa mfululizo. Nyinyi watu wa hapa Kibra, watu wa Soweto, nyinyi ni watu wa kazi bila break ama siasa mfululizo? Nyinyi ni watu wa gani? Ate mnasema kazi? Ate mnasema kazi bila break? Hebu nione wala wanasema tuendelee na kazi bila break. Tumekubaliana? So mimi nataka niwaambie, ule contractor anaendelea na hii kazi, mimi nitamkaza ili mwaka ujao kabla wa mwezi wa 5 nihamishe wananchi wakuje kuishi kwa hii manyumba. Next year by May nataka wananchi wao wameishi hapa ndani. Nyinyi mko tayari ama mko tayari? Manyumba ilikuwa inajengwa so nasikizeni ndugu zangu, sio hapa Kibera peke yake kazi hii inaendelea. Juzi mliona nikiwa kule Mukuru, ni kweli ama si kweli? Kule Mukuru kazi inaendelea, hapa Soweto kazi inaendelea, sehemu nyingi karibu sites 200 Kenya mzima kazi inaendelea, kwa sababu tunataka kuondoa wananchi kwenye mahali pachafu, mahali hakuna barabara na stima na maji na choo, tuwainue watoke kwa slum waingie kwa nyumba kama hii. Ile mpango ya bottom up, kutoka slum mpaka kwa ghorofa juu, ni mpango ya bottom ati bottom ati bottom ati bottom ati bottom. Sio mpango iendelee. Wakati nilisema watu walikuwa wanafikiri ni hadithi, watu walikuwa wanafikiri tu ni slogan ya siasa. Sio slogan ya siasa, ni maisha ya wananchi tubadilishe. Kwa sababu hiyo, wacha mimi niseme asante sana. Mimi nataka niwaambie wananchi, wale officers wangu wa serikali wako hapa, watangojea mpaka kila mwananchi ahudumiwe, kila mwananchi apate kadi yake ya enumeration. Ndio wakati tutakuwa tunapatiana manyumba, kila mtu ambaye ametoka kwa Islam watakuwa priority number 1 ili wapatiwe manyumba ya kuishi na wale wengine watafuata baadaye. Lakini priority ya kwanza ni wananchi ambao wanaishi hapa kwenye slum. Kibera hoye! Soweto hoye! Nairobi hoye! Mnasema tuendelee na kazi? Tuendelee tusiendelee? Mnasema tuendelee? Bas, niko na ndugu yangu gavana wa Nairobi yuko hapa. Na mimi nataka nimshukuru huyu gavana. Ile approvals yote tulikuwa tunahitaji kwa hizi manyumba alitoa chap chap. Maneno ingine yote ambayo tunahitaji hapa wanafanya pamoja. Na nimshukuru Bia Jalash. Huyu mbunge wetu huyu wa hapa Lang'ata ni mtu muungwana sana. Ametusaidia kuhakikisha kwamba vijana wa hapa wanapangwa vizuri. Na tunaendelea tukiwa pamoja. Asante sana. Wacha nimpatie Sakaja atusalimie.
Oye! Wapi ngumi mbwekse ya rais wetu, ngumi mbwekse. Sasa mdosi amesema kila kitu, si ndio? Tutahakikisha kwamba kila mtu ambaye amesajiliwa atapata nyumba.
Ile nimeelezwa na nitashughulikia. Nimeambiwa Canaan tuko na shida ya maji. Ni ukweli?
Alright, ladies and gentlemen, umemsikiza Rais William Ruto akiongea na vijana, umeona crowd iko pale, security jinsi vile security imesimama pale, unaona vizuri sana yuko insecure, unaona vizuri sana hana imani na watu ambao wanaamini kwamba walimpigia kura na siku zote anasema wanampenda na bado watampigia kura. Ladies and gentlemen, nataka nikuache na hayo kwa muda huu kwa sababu najua tutakutana tena, alright? But let me say thank you very much for being a member of Madini Classic Community. I just want to say I value your existence in this channel. Ndio maana kila siku naanza kwa kusema kwamba I hope this finds you in good health. Alright, ladies and gentlemen, let me say bye bye for now. See you on the next episode of our analysis.